Meneja mmoja wa kampuni ya maziwa alikuwa na tabia ya ukatili kidogo. Alikuwa avumilii shida wanazopata wafanyakazi wake. Wakiugua anawakasirikia, anawagombeza, anawalaumu kwamba mnapoteza muda. Wakipatwa na misiba na shida kama hizo, basi mpaka wakati mwingine anawakata mishahara, sema unapoteza muda kazini. Alipougua malaria siku moja, malaria kali, alilazwa hospitali. Wafanyakazi wale wale waliokuwa wanawatukana wakawa wanaenda kumhudumia, akahitaji huduma yao, wakamwonyesha upendo na huruma. Alipotoka hospitali alibadilika kabisa, akawa mpole, akawa mnyenyekevu, akawa mkarimu, akawa anawasaidia hata wafanyakazi, akawa mtu mwingine, kwa sababu ametambua kumbe na mimi ni binadamu kama wengine, nina shida kama wengine, nina udhaifu kama wengine, ni mnyonge kama wengine. Mtu anayeona utukufu wa Mungu, akakiri ukuu wa Mungu, akakiri na unyonge wake na udhaifu wake, kwamba mimi si chochote si lolote mbele ya Mungu, huyo ndiye anayeweza kufanya mambo makubwa, ndiye anayebarikiwa. Tunaona Isaya anaona utukufu wa Mungu, anapata maono, anaona mbinguni, alijaliwa kuona kitu kikubwa, mpaka anasema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme Bwana wa majeshi. Anaona yeye si kitu, ni mchafu. Sasa mtu kama huyo akitumwa na Mungu ataenda kumtangaza Mungu, haendi kujitangaza mwenyewe. Paulo alitokewa na Yesu njiani kwenda Damasko, akapofuka, haoni. Akasema, nani wewe Bwana? Sema, ni mimi Yesu unayeniudhi. Akatokewa na Yesu mwenyewe, akasikia sauti ya Yesu mwenyewe, akanyamaza kimya, akawa haoni, haongei siku kadhaa. Kelele zake zote zikaisha. Akatambua yeye ni mkosefu, Bwana ni mwenye haki. Alifikiri anafanya mambo sawa, kumbe sivyo. Akatumwa na Yesu, akateseka kwa ajili ya Yesu, akafanya mambo ya ajabu. Hata tukirudi kwa Isaya, baada ya kutumwa kisha kuona ukuu wa Mungu, soma mahubiri ya Isaya utashangaa. Kila mara anataja mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, na hakuna mtu aliyehubiri kama Isaya, na kitabu chake ndio kikubwa katika manabii wote, kwa sababu aliona ukuu wa Mungu na akamkiri Mungu. Paulo naye akamkiri Yesu. Maneno yake mwenyewe anasema, mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, hastahili kuitwa hata mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Tukija kwa Paulo, Petro, Yesu anahubiri pengine mpaka saa hizi saa 5, saa 6. Amechagua chombo cha Simoni makusudi, alikuwa na sababu. Hakuchukua chombo cha mtu mwingine, alimuona Simoni mapema, wala sio siku moja, alikuwa anamwangalia sana, akasema hapa kuna kitu hapa. Akasema, Simoni, naomba chombo chako. Akakalia chombo kile kwenye maji, akawa anahubiri. Sasa watu ni wavuvi wale, wamevua usiku kucha, wamechoka, wamechoka kabisa, hawajapata riziki yoyote. Alafu saa 5, saa 6, saa 7 unawaambia nendeni mkavue samaki. Sasa kwambia wewe kichaa. Anasema lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mungu akitaka kitu hata pasipowezekana inawezekana. Baada ya kuona samaki wengi namna hiyo, muujiza wa ajabu. Yeye ni mvuvi, kwa hiyo yeye mvuvi, mpe muujiza wa samaki atashangaa. Anaanguka kwenye miguu ya Yesu, anasema ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Anamkiri Mungu na Anakiri kwamba mimi si kitu, ni mkosefu, hata kusimama mbele yako sistahili. Kama Paulo anasema hata kuitwa mtume mimi sistahili. Hawa ndio watu waliojaliwa neema na Mungu. Angalia kazi aliyofanya Petro, hata miujiza aliyofanya Petro kwa jina la Yesu. Petro yule aliyemkana Yesu mara tatu anajaliwa neema kwa sababu ana roho ya kumkiri Bwana. Angalia Paulo, kwa kujua kwamba Mungu amemtuma, Mungu amempenda, akasema mimi ni mtume leo, lakini sistahili hata kuitwa mtume. Alijitoa maisha yake yote. Angalia kazi aliyofanya Paulo. Hakuna mtume mkubwa kwa utume kama Paulo, hakuna katika historia ya kanisa, hakuna, hata wa leo na wa kesho. Lakini ni mtu yule ambaye aliangushwa pale njiani, akamtambua Mungu wa kweli, Mungu aliye hai ni nani. Sasa ndugu yangu, ukitaka ufanikiwe katika maisha, mkiri Mungu na kiri unyonge wako mbele yake siku zote. Usijisahau, kiri makosa yako mbele ya Mungu na mbele ya watu. Usifiche fiche na kujipendekeza pendekeza na kujipamba pamba. Wewe ni binadamu kama wengine, wewe ni mkosefu kama wengine, unatenda dhambi pengine kubwa kuliko hata wengine. Jiweke kama ulivyo mbele ya Mungu, kama Isaya, kama Paulo, kama Petro. Atakuinua, atakujalia ufanye makubwa kuliko watu watashangaa, sema huyu huyu. Maana Paulo aliporudi Yerusalemu walikuwa wanamkimbia, hata waamini walikuwa wanasema ah, haiwezekani huyu amegeuka huyu kumhubiri Yesu, haiwezekani. Sisi adui ya Yesu huyu. Watu watashangaa kwa jala ambayo atakujalia Mungu maishani mwako, kwa sababu ya jambo moja ambalo lina pande mbili, sarafu ya pande mbili. Kumkiri Mungu inaambatana na kujitambua mwenyewe wewe ni nani. Ukijisahau ndio hapo neema unazikosa. Angalia hata Mwalimu Nyerere na ukubwa wake wote, nyinyi hamjui, wengine mnajua. Katika watu maarufu duniani Mwalimu Nyerere yumo. Sisi tulikuwa tunamtukana tu hapa. Mwalimu alikuwa akienda Ulaya, watu wananyamaza kimya, wanamsikiliza. Wakisikia Julius amekuja, watu wanaanza kutafuta kumuona. Huyu ndio Julius. Sisi huko Tanzania tunamchezea. Alijaliwa mengi, lakini alijua kukiri makosa yake. Hata kabla ya kustaafu alisema, najua nimefanya makosa yangu. Viongozi wangapi wanaficha dhambi zao, magonjwa yao, kasoro zao, wakikosea mahali fulani hawapendi kukubali ukweli, hawapendi kuomba msamaha mbele ya watu. Yule mzee aliyeinuliwa na dunia aliomba msamaha wa Tanzania kabla ya kustaafu. Wengine wanajitukuza wao, hawakubali makosa, wanaona makosa ya wengine tu. Ndio maana baadaye mambo yanajisokota, mambo hayaendi. Sisi ni watumishi wa Bwana. Sifa ya mtumishi wa Bwana ndio hiyo, anayemkiri Mungu popote alipo, hata katika shida zake, na anajua mimi ni nani mbele ya Mungu. Mimi ni dhaifu tu, sistahili chochote kwa Mungu, lakini Mungu ni mwema, ananipenda. Tumsifu Yesu Kristo.